Wake nipongeze sana timu nzima ya ngazi ya taifa ya ulinzi na usalama ambayo imefanya kazi hapa, lakini pili, ofisi ya waziri mkuu kwa uratibu na usimamizi na wizara zote zinazohusika za kisekta kwenye jukumu la mwenge. Lakini mahususi kabisa nipongeze upande wa Zanzibar, Wizara ya Habari, Utamaduni na Vijana, ambao mwakilishi wake leo tunaye Katibu Mkuu Dada Fatma na timu nzima ya Zanzibar, na zaidi kwa yote mwenyeji wetu Mheshimiwa RC Queen. Kwa kweli kwa hili natamani kuite Dr. Queen kwa sababu wewe pamoja na rasi na DC na mkurugenzi mlioyafanya ni makubwa. Wakati ninakuja mwanzo hapa, sisi watu wa kanda ya Ziwa huwa tutetemeki hivi hivi. Ukiona tetemeka ujue yani ni hasira. Lakini siku hiyo nilikuja nikahisi kama natetemeka, sasa nishindwa kuelewa ni baridi au ni hasira, kwa sababu ya hali ilivyokuwa hairidhishi toka mwanzo. Yani ile tunaanza mwanzo hawajafanya, lakini hali ilikuwa sio nzuri kabisa. Lakini mmetoka from zero to hero. Hatua mlioifikia ni kubwa sana kwa kweli. Kwa sehemu kubwa zaidi ya 90% nimeridhika kwenye maeneo. La kwanza, utoaji wa hamasa wa Mwenge wa Uhuru, timu zilizoundwa kwa ajili ya kuhamasisha na taarifa niliyoipata kwa kudodosa, kwa kusikia pembeni, na RC amekuja kusherehesha Mwenge wa Uhuru, hamasa yake imeenda mpaka kwenye makanisa na misikiti. Lakini pia vyombo vya habari, nimesikia matangazo kwa ngazi ya ofisi ya waziri mkuu, lakini pia mkoa umefanya jitihada kubwa. Matangazo haya yameenda kwenye social media tofauti na ilivyokuwa awali, mpaka tumetumia influencers. Wapo watu kule wameenda Ufaransa, wako maeneo mengine Qatar na maeneo mengine, vijana mbalimbali na wasanii wametangaza sana uwepo wa kilele cha Mwenge wa Uhuru hapa Manyara. Kwa kwenye eneo la hamasa kwa kweli nimeridhika nalo, lakini pia hamasa inaenda sambamba na mapokezi na mziki na majukwaa na upangaji wote katika itifaki hizo. Ninaona kwa kweli kwa kasi tunayoenda nayo leo tarehe 8, shughuli ni tarehe 10 na kwenda 14. Maana yake ni kwamba tunaenda vizuri sana. Niwapongeze sana kwenye kipengele hicho, na kamati inayohusika na masuala hayo nimeikuta hapa, nawapongeza sana. Ni vichwa vilivyotulia na kwa kweli naona kazi inaenda. Na nikupongeze sana timu yako, kwa kweli ina utulivu. Na yani ukiangalia tu hivi unaona ni busara tosha, wapigie makofi mengi sana. Tulikubaliana tarehe 1 mwezi wa 10 nyasi ziwe zimeota wakati nakuja kufanya ukaguzi, na kwamba tarehe 1 mwezi wa 10 halaiki wataanza kufanya mazoezi ya kwanza. Ndivyo ilivyokuwa, na nyinyi ni mashahidi, nyasi mmeziona, utadhani ni Old Trafford Uingereza. Kazi ni nzuri. Lakini pia uwanja kwenye maeneo ya utengenezaji hizi running way hizi runway ambazo zimewekwa ilikuwa ipigwe rami kama mnavyoiona, ni double surface hivi nadhani kitaalam hii imewekwa na maeneo yote ya maji, mifumo ile kwamba mvua hata ikinyesha hali itakuwa nzuri kwenye uwanja. Lakini jukwaa kama tunavyoliona, nimekagua maeneo yale maalum nyeti hasa ya kiongozi wetu mkuu ambayo yatafika, na nimepata ripoti ya kuridhishwa na ukaguzi wa awali uliofanyika. Nasema ukaguzi wa awali uliofanyika kwamba kiusalama uwanja wetu uko salama kwa ajili ya watu kuingia humu na kutekeleza shughuli ambayo imekusudiwa kwa kiwango cha asilimia mpaka sasa nawapa 95. Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Oye! Mwalimu Julius Kambarage Nyerere oye, baba wa taifa. Oye! Abeid Amani Karume oye, muasisi wa taifa letu. Oye! Na nyinyi oye!
Mimi naitwa Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara. Leo tuko hapa eneo ambalo tunategemea kufanya shughuli yetu ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru ambapo ni uwanja wa Kwaraa. Kwa sasa hivi uwanja huu unaitwa Tanzanite Kwaraa Stadium. Uwanja huu tunategemea kufanya tukio hili hapa tarehe 14, lakini kama ambavyo mnaona maandalizi yameshakuwa mazuri sana sana sana. Sasa hatua iliyofikia hapa, tunaendelea sasa kupandisha matenti, tuanze kufunga vyombo, tuanze kutesti miziki. Yaani kwa kifupi, kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru Manyara kiko live. Mwenge wa Uhuru tumeshaupokea mkoani kwetu. Kwa maana hiyo, itifaki ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari iko ndani ya mkoa wa Manyara. Tunaendelea kukimbiza utaletwa hapa. Wananchi wa mkoa wa Manyara na sisi wote kwa pamoja tumeshajiandaa kumpokea Mheshimiwa Rais. Tunamkaribisha sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Manyara tunampenda.
Tuna mambo mengi ya kuzungumza naye, tunamsubiri hapa tarehe 14 ili tuzungumze naye vizuri, aweze kujua Manyara namna gani ambavyo watu wamempenda. Kazi ambazo zimefanyika ni kubwa sana. Ukiacha hamasa kubwa ambayo imeshafanyika mpaka sasa hivi, wiki ya vijana, jambo tayari liko tayari pale, liko live linaendelea pale. Ushiriki ni mkubwa, mwamko ni mkubwa, mpaka tumeona kwamba eneo ni dogo. Yawezekana kama tungepewa tena nafasi hii mwakani, basi tungetafutia kiwanja kikubwa zaidi, kwa sababu jambo tulilofanya kipindi hiki nadhani ni kubwa sana. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya hili jambo kila mwaka kwenye mkoa, yaani hilo swala ni dogo kwetu, uwezo huo tunao. Kwa hiyo tukipewa tena mwakani, tuna uhakika mambo yatakuwa makubwa zaidi, maana pale sasa hivi hapatoshi, na tuna imani hapa ndani hapatoshi. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, lakini Watanzania wote, kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru sio jambo la mkoa wa Manyara, ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote, vijana wote wako hapa tayari sasa hivi, waliobaki ni makundi mengine ya watu, lakini wananchi ambao tuko ndani ya mkoa wa Manyara, hili jambo kwenye mkoa wetu ni jambo la kihistoria, ni fahari ya wananchi wa Manyara. Tuna imani kubwa sana tarehe 14 uwanja huu utajaa mpaka patakuwa hakuna pa kusimama, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kiwango chochote cha wananchi ambao wako mkoa wa Manyara. Manyara tuna idadi ya watu zaidi ya milioni 1.8. Kwa hiyo watakaoweza kuja hapa, hata wakija nusu yake, tuna uhakika wa kuwa accommodate. Huu uwanja ni mkubwa, bado huko nje kuna maeneo makubwa sana ya kutosha watu wote kuweza kukaa hapa na kushuhudia. Kwa hiyo Tanzania tarehe 14 itakuwa Manyara. Sisi tunasema Oktoba ya kibabe, Manyara tuko tayari kwa ajili ya tarehe 14. Nawashukuru sana, karibuni sana Manyara. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Manyara.
Tunampongeza sana kwanza kwa dhati kabisa mkuu wa mkoa wa Manyara pamoja na timu yake kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kwa kweli matayarisho ni mazuri sana, matayarisho ni ya kupendeza kweli kweli, mpaka sisi tutasema katika mikoa yote, basi huu umeturidhisha zaidi. Hongera sana katika kufanya kazi. Maandalizi ni mazuri sana, ukiangalia katika sehemu ambayo tutamalizia kile kilele cha Mwenge wa Uhuru, maadhimisho matayarisho yametulia vizuri. Sambamba na hilo, katika wiki ya vijana pia matayarisho yako vizuri, lakini pia vijana wa halaiki amewalisha vizuri, amewapendezesha vizuri. Tuna imani hata muonekano wa watoto mara hii utapendeza zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote kwamba wakaribie Manyara. Jambo la mama ni jambo letu. Kwa kweli Manyara kumenoga. Niendelee kwa dhati kabisa kumpongeza tena sana mwanamke mwenzangu ambaye ni jasiri mpambanaji, mkuu wa mkoa RC wa Manyara, lakini kwa kweli amefanya kazi kubwa sana, kazi yenye kuvutia. Nawapongeza sana na nawapenda sana. Asanteni sana. Mama Samia oi!